Umeokoka au ameokoka? Muulize jirani yako, je, uko tayari kuteswa kwa sababu umeokoka? Muulize jirani yako tu. Muulize jirani yako tu. Je, uko tayari? Amesemaje?
Tayari.
Jamaa hajasema. Ukweli, Sauli ni yule mwanaume ambaye kwa sasa ni Paulo, ameandika nyaraka 13. Na katika nyaraka 13 alizoandika barua, maana yake barua ya nne ndio tunayoisoma sasa. Barua ya nne hii tunayoisoma, maana yake inamaanisha anaangalia washirika. Washirika hawa ni washirika ambao wamekomaa. Wagalatia walikuwa ni washirika ambaye amekomaa, lakini aliwaonya huko kwenye mistari ya nyuma, sura za kwanza kule aliwaonya kwamba ni nani aliyewaroga. Kwa hiyo walizidi, waliokoka wakapitiliza, halafu wakajichanganya. Kwa hiyo anawaonya kwa nini, nani aliwaroga? Baada ya Wakorinto kuonekana Wakorinto nao ni wataalamu wanaojua mambo mengi ya kufanya, lakini bado walikuwa na madudu ya makosa na miungu migeni. Kwa hiyo sasa Paulo anajaribu kuandika waraka mwingine kwa Wagalatia, akiwaonya, akiwaambia wasimame na waenende katika roho. Kuenenda katika roho maana yake sio kunyatia nyatia kama wenzetu wanavyokwenda taratibu kwa unyenyekevu, halafu wanasubiria tu ibada ikiisha wanakwenda ukamua moja baridi moja moto, au kuisegelea hawapo. Kwa hiyo Paulo aliona watu wa jinsi hiyo ambao walikuwa na matatizo mengi, walikuwa na nyumba ndogo.